Akizungumza katika mkutano huo, kinara wa ODM Raila Odinga amemsuta naibu wa rais William Ruto kwa kile ametaja kama Ruto kuzidi kuendesha siasa za upinzani ilhali yuko serikalini.
You are in the government. Do the things in the government, let the government do those things. At well, Raila Odinga can be giving some talking to people outside because he's not in government. But if you're in government, concentrate in providing services to the people. Where those things not being done by the government. Let the government do those things.
Raila kadhalika ameendeleza siasa za BBI akisema mchakato wa BBI sasa umeanza. Raila amesema BBI ndio suluhu kwa matatizo yanayowakumba Wakenya.
These are the issues we are talking about, how to continue to bake a bigger cake. So what is important is what we want to do for our country. And we are saying that we can realize the Kenyan dream by changing course, changing how we do our things, so that we can be able to create more wealth in our country. That means address the issues of infrastructure, address the issues of education, adding issues of health service, issues of agricultural production, industrialization, ICT, that will enable us to expand the national cake.
Mkutano huu umejiri siku chache tu kabla ya naibu rais William Ruto kuzuru eneo hilo, viongozi wa eneo hili hata hivyo wakimuonya dhidi ya kutoa matamshi ya matusi kwa Raila.
We remain as democratic as democracy can be. But allow us to say this, that we will not allow anybody, any mortal human being to abuse Jakom.
Mkutano huu ulilenga miongoni mwa mengine kusafisha nyumba ya ODM katika eneo hili ambalo chama hiki kina umaarufu mkubwa. Siasa za mwaka wa 2022 zinaonekana kushika kasi miaka 2 kabla ya uchaguzi huo. James Okoth, TV47.